Unajua, wakati nilipokuwa gavana inafika wakati ambapo unaona unataka kutengeza watu wako wafanye kazi vizuri. Kuna wakati nilifanya transfer, which is normal. Hata kuna wengine una drop wao, so tulifanya hiyo. So hii mambo ambayo president amefanya sio abnormal, ni normal. So tuombee ya kwamba wale atatuchagulia wale watu wao ambao watakuja kuboost vision yake iwe iende zaidi kuliko vile walikuwa wameendelesha na wale wa kwanza. Sisemi wale wengine ni wabaya, watu hufanya bidii kufika ni kama wale wanakimbia relay, unakimbia kufika mahali unaambiwa peana kijiti ya relay, unapeana. So naamini president pia Mungu atamwezesha aweze kutafuta wale viongozi watasaidiana na yeye, kwa maana hata wale wamefanya lazima tuwashukuru, wamefikisha mahali wametufikisha. Na wale wanakuja kwa imani tuweze kuamini kwamba watatusongesha mbele. Bora tu pia tuwe na heshima sisi wote, kwa wadogo, kwa wakubwa.
Umeona ni
Nani alisema hiyo? Heshimu baba na mama, heshima sio utumwa. Heshimu mwalimu, heshima sio utumwa. Heshimu watu wote, heshima sio utumwa. Heshimu wale mmechagua na kadi yenu wakati ya kura. Heshima sio utumwa. MCA, mjumbe, women rep, gavana na deputy yake, president na deputy na timu yake. Kama Wakenya ningewaombea kati ya nchi sometimes inaenda mpaka inakuwa na msukosuko, na ni normal kwa maisha ya wanadamu, hata nyumbani sometimes inakuweko. Tusisahau ya kwamba heshima tuweke mbele, maana itakuwa ni aibu kuchagua president, kuchagua mjumbe ama gavana na kuanza kufagilia hawa chini kama kifagio. Tuheshimu kama tuna mambo ya kutaka kunena na ulimi yetu, tuwe organized na orderly, tupeleke mambo yetu kwa mdomo, kwa maandishi, ili tuweze ku retain Kenya. Kenya lazima isimame, na hiyo ndio maombi yangu kama Professor Lonyangapuo. Fikiri kama hao ati unajua mnataka musiweze kusema ni kura group fulani ilianzisha. No, unaona hata watoto sometimes wanaweza, unaona wanaimba. Can we say kwa sababu wameanzisha sasa tuanze kusema hii nyimbo yote imeanza na hawa? Siasa sisi tunaimba. So niseme ya kwamba hao vijana walikuja na hiyo maono na tayari Wakenya wame buy into it. Na kila mtu pia anataka to make good out of it. So sifikiri kwamba ni Mungu hutumia kila mtu na kila kitu. So hiyo haikuwa ajali. No, it just happened ili sisi pia tuweze kuamka na kukamata nafasi yetu. Na hao vijana pia wafanye nafasi yao.